Ninakutaka sana Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu, kila mmoja mahali hapa akutamani. Hebu mtamani, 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 mtamani tena. Yuko tayari kukujaza, yuko tayari tena kukujaza. Baba yuko tayari tena atujaze, atujaze, atujaze kama ayala atamanivyo, kama yule anavyotamani vijito vya maji, ndivyo tunavyokutamani. Tunapokushukuru tunaendelea kuona thamani yako, tunaendelea kutambua kwamba pasipo wewe Roho Mtakatifu we are nothing and we can do nothing. We are nothing and we can do nothing. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikisha chochote pasipo wewe Roho wa Kristo, pasipo wewe Roho Mtakatifu. Tunakushukuru na tunakupenda, tunakupenda. Tizame mama huyu anavyokupenda, tizame kijana huyu anavyokupenda, tizame huyu binti anavyokupenda Roho Mtakatifu na anavyokutamani zaidi.
Nafsi yangu ya kutamani,
Hebu mtamani, mtamani tena.
roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana
Sarenda, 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 sarenda. Unaitamani nafsi yake, nafsi yako inamtamani Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kila mmoja anayekutamani, kila mmoja anayekutamani Roho Mtakatifu, kila mmoja anayekutamani, endelea kumtamani, endelea kumtamani. Huyu ndiye msaada wako, ndiye majawabu yako, ndiye majibu ya maisha yako. Tamani huyo Roho Mtakatifu, tamani aje juu yako, tamani, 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 tamani kwa kiwango kingine. Pokea huyo Roho Mtakatifu unayemtaka. Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante, asante. Endelea kufungua moyo wako, fungua nafsi yako, ruhusu aingie, mruhusu, mruhusu, mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Penya maisha yake, penya hadi ndani, penya ndani ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, penya ndani ya moyo wake. Yes, yes, karibishe, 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 karibishe. Yuko mlangoni, yuko mlangoni, yuko mlangoni kwako, anabisha hodi. Mwambie Roho Mtakatifu karibu, karibu Roho Mtakatifu. Kila mtu amwambie karibu tena, karibu tena, karibu tena, karibu tena. Sema hivyo, karibu tena, karibu tena, karibu tena, karibu tena. Fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu karibu tena. Toa sauti yako, toa sauti yako, sema karibu tena, sema karibu tena, sema karibu tena, sema karibu tena, sema karibu tena. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Yuko mlangoni, yuko mlangoni, anabisha hodi. Karibishe, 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 aingie ndani yako, awe ndani yako, awe ndani yako, awe ndani yako, akujaze tena, akujaze tena, akujaze tena. Mwambie nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Roho Mtakatifu nijaze tena, nipe nguvu tena, nipe uwezo tena, nipe mamlaka yako tena, nipe uwezesho wako tena. Oh, Roho Mtakatifu.
Kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ya karama yako, kwa ajili ya kipawa chako. Mwambie tena, mwambie tena, sema tena, sema tena, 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 tena. Surrender, surrender, surrender. Endelea kumpokea, endelea kupokea Roho Mtakatifu popote ulipo. Surrender tena, tamani tena, tamani kwa upya, kwa upya, kwa upya. Usikae na yule wa mwaka jana, usikae na mazoea. Sema nataka upya, nataka upya, nataka upya, kwa upya, kwa upya. Roho Mtakatifu kwa upya, kwa upya, katika jina la Yesu Kristo, kwa upya, kwa upya, kwenye kile eneo la maisha yangu, kwa upya, uniongoze upya, unisimamie upya, tena, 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 endelea, tena, endelea, tena, endelea, tena, endelea, tena, endelea, tena, endelea, tena, unapokea tena, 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 moto, moto tena, moto tena, moto tena, moto tena, moto tena, moto tena, wakajazwa tena, wakajazwa tena.
Funga macho yako, funga macho. Funga macho yako, funga macho yako, surrender, nyanyua mikono yako juu. Usiangalie pembeni, usiangalie pembeni, atakupita. Funga macho yako, surrender kabisa, mwambie Roho Mtakatifu nakutaka tena. Ni wewe na yeye, ni wewe na yeye. Surrender kabisa, nyosha mikono yako juu, mwambie ninakupokea tena leo. Ninakupokea tena leo. Ukiwa umefunga macho yako kabisa, ukimwona mbele yako akikwambia ninataka kuja kwako tena leo, ninataka kuja kwako tena leo, nikujaze tena kwa upya, kwa msaada wangu ukafanye mambo makuu, ukafanye mambo makuu. Funga macho yako kabisa, mvute hapo mbele yako, mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, ninakutaka tena kwa upya, ninakutaka tena kwa upya, ninakutaka tena kwa upya, ninakutaka tena kwa upya. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, njoo rafiki yangu, njoo msaidizi wangu, njoo rafiki yangu wa karibu, njoo sasa, sio baadaye, njoo sasa, sio baadaye, njoo sasa, sio baadaye. Mwambie maneno haya kutoka ndani ya moyo wako, mwambie ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakutamani, ninakutamani kwa upya kabisa. Ninakutamani kwa upya kabisa. Sijawahi kukutamani kama siku ya leo. Sijawahi kukutamani kama siku ya leo. Leo ninakutamani kwa upya kabisa. Ninakutamani kwa upya kabisa. Ninajua kuna jambo nakwenda kubadilisha kwenye maisha yangu leo. Ninajua kuna jambo nakwenda kubadilisha kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, shuka kwa upya ndani yangu. Shuka kwa upya ndani yangu. Shuka kwa upya ndani yangu, nibadilishe. Niwe mpya tena. Niwe mpya kabisa. Nataka kuwa mpya. Nataka kuwa mpya. Na siku ndio leo, Roho Mtakatifu. Sitaki kesho, nataka leo. Sitaki kesho, nataka leo. Roho Mtakatifu, shuka kwa upya, Roho wa Mungu. Shuka ndani yangu, endelea kusurrender kwake. Mwambie maneno haya kutoka ndani ya moyo wake. Hakika atashuka kwa namna tofauti kabisa. Na leo atakubadilisha, utakuwa mwingine kabisa. Endelea kumuita kwa imani. Endelea kumuita kwa imani. Ukiwa umefunga macho yako ili umuone anapokuja mbele yako. Funga macho yako, surrender kabisa kwake. Surrender kabisa kwake. Surrender kabisa kwake. Surrender kabisa kwake.
Pokea huyo Roho Mtakatifu. Endelea, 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 endelea. Hata mitume baada ya Pentekoste walijazwa tena, waliendelea kujazwa, waliendelea kujazwa. Tamani, tamani, tamani tena, tamani tena, tamani tena. David alipopokea tena, bali mabadiliko yalitokea kwake, yakabadilisha kijiji, yakabadilisha mtaa, yakabadilisha. Leo kuna moto unakuja upya, moto wa mabadiliko, moto unakuja upya, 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 upya.
Yes. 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 Yes.
Kanisa lako, huduma yako, utumishi unabadilika, kazi yako, biashara yako, ya baba, ndoa yako atabadilisha huyu Roho Mtakatifu. Pokea Baba, pokea, pokea, pokea tena, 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 kanisa tena, tena, kila mmoja apate tena.
Yes. Amefika, amefika. Roho Mtakatifu ameshuka. Ni wewe mwenyewe
Pokea, pokea, pokea uamsho wa kusoma neno, pokea uamsho wa kusoma neno, pokea uamsho wa kusoma Biblia, pokea, pokea uamsho wa kusoma neno, pokea, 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 pokea uamsho, uamsho, uamsho wa kuomba, uamsho wa maombi, uamsho wa kufanya kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Pokea, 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 pokea. Utaomba, utaomba, utasoma neno la Bwana, utasoma neno la Mungu usiku na mchana, utaomba, utafanya kazi, utafanya kazi, uamsho wa kufanya kazi, kazi ya Bwana, kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Endelea kupokea nguvu, endelea kupokea nguvu, endelea kupokea moto mpya, moto mpya, moto mpya katika jina la Yesu Kristo. Endelea kupokea maamuzi mapya, maamuzi mapya, mawazo mapya, mipango mipya. Huyo Roho Mtakatifu akubadilishe, abadilishe mikono yako, abadilishe hatua zako, akupeleke kwenye hatua zingine. Roho Mtakatifu achukue hatua zako, achukue hatua zako, achukue hatua zako katika jina la Yesu Kristo. Achukue kazi zako, kazi ya mikono yako. Roho Mtakatifu atawale, atawale, akuponye magonjwa, akuponye na magonjwa, akuponye magonjwa, akuponye magonjwa, akuponye magonjwa ya Roho Mtakatifu, aponye magonjwa yako, akupe afya njema, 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 afya njema.
Endelea kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Endelea kupokea nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Nguvu zinatoka kwake, na leo anataka kuachilia hizo nguvu, nguvu za kufanya kazi, nguvu za kufanya biashara, ile nguvu ya kuvuta fedha, ile nguvu ya kuvuta, nguvu zote zinatoka kwake. Na leo anataka kuachilia nguvu kwa ajili ya mtu, anataka kuachilia nguvu kwa ajili ya mtu.
Yes. Yes.
Iko nguvu isiyo ya kawaida inataka kushuka kwa ajili ya mtu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya kutenda mambo sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Nguvu hiyo itakutofautisha. Nguvu hiyo itakufanya usio wa kawaida. Nguvu hiyo itafanya kazi yako isiyo ya kawaida. Nguvu hiyo itafanya biashara yako isiyo ya kawaida. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, kwa ajili ya kubadilisha kazi, biashara, kubadilisha mahusiano. Ni nguvu ya Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu. Alisema msiondoke mpaka nitakapoachilia Roho wa Mungu, nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Anayetaka hiyo nguvu, Roho Mtakatifu atampa kiasi cha kujaa na kusukwasukwa. Ni wewe mwenyewe unaamua kuipokea. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani, utashangaa ambavyo atakufanyia mambo yasiyo ya kawaida. Mwambie Roho Mtakatifu, ninataka nguvu yako, kama ambavyo wale mitume walipokea nguvu, walipokea nguvu, na mimi leo nataka kupokea nguvu, ninataka kupokea nguvu, ninataka kupokea nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu akupe nguvu yake, akupe nguvu zake, akujaze na nguvu, akujaze na nguvu, akujaze na nguvu. Tamani hiyo nguvu, tamani hiyo nguvu, sio nguvu ya kawaida. Ni ile nguvu iliyofanya kina Petro akaonekana wamelewa. Ni ile nguvu iliyofanya kina Petro akaonekana wamelewa. Ni ile nguvu iliyofanya wakasema hawa hawajasoma, wamewezaje kufanya mambo kama haya? Nguvu ya Roho Mtakatifu inakufanya ufanye mambo makubwa. Haijalishi umesoma, haijalishi una elimu, haijalishi ukoje, nguvu yake ikiingia inakubadilisha, unakuwa mwingine, unafanya mambo makubwa, maana Roho Mtakatifu ni mkubwa na anataka wawe wakubwa. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu. Usiseme mimi ni mdogo. Haijalishi udogo wako, haijalishi udogo wako, haijalishi una hela ama hauna, nguvu ikishuka itakubadilisha, mwana wa Mungu. Ndani alivyotoka nje kwa ujasiri, ndivyo utakavyoona watu waliopokea nguvu watakavyotoka kwa ujasiri, wakitangaza neno kwa ujasiri, wakifanya biashara kwa ujasiri, wakifanya kazi kwa ujasiri, watakuwa ni majasiri. Asante Roho wa Mungu kwa nguvu zako.
Inua mkono wako, kuna moto unapita. Moto, moto. Inua mkono yako. Mungu anaenda kuachilia kupitia mikono yako moto. Tayari. Moto unapita. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna moto unatoka juu.
Chafuliwa na mizimu. Roho Mtakatifu anaachilia moto kwenye hiyo mikono. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Unatiwa nguvu, unatiwa nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea moto. Yes. Yes. Yeah. Endelea kusurrender, endelea kusurrender. Moto wake unaendelea kupita. Moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kupita, unaendelea kupita, unaendelea kupita kwenye mikono yako, unaendelea kupita kwenye mikono yako. Yaka pa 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 pa. Yaka pa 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 pa. Pa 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 pa. Yaka pa pa, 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 pa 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 pa. Moto unapita, moto unapita kwenye mikono yako. Kwenye hiyo mikono ni nguvu za ajabu za Roho Mtakatifu zinatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riaka popo sika. Fanya kazi yako Bwana, fanya kazi yako, fanya kazi yako. Yes, God is anointing somebody's hands. Mungu anatia mafuta mikono ya mtu. Angalia hapo, angalia huyo, angalia huyo. Mungu anatia mikono ya mtu mafuta. Kuna mikono ya mtu inapakwa mafuta, inapakwa mafuta. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Mikono yako inatiwa mafuta ya mafanikio, mafuta ya mafanikio, mafuta katika jina la Yesu. Riaka poposika, riaka poposika.
Tuna kiu nawe kama mwenye usemi wetu, kama siku.